Ugaigai, yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we, ugaigai. Ugaigai, yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we, ugaigai. Furaha ya kutafutiwa huwa inaumiza, ya kutafuta mwenye unaburudika, yani furaha furaha inabeba mengi. Naitafuta furaha, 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 furaha. Naitafuta furaha, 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 furaha.
Naona upo sehemu ambayo hata kaka yako akikukataza usiende lazima uende, si ndio? Sio bure. Nahisi kuna mtu ambaye anakusababisha wewe hata ukikatazwa lazima ufike hapa, si ndio? Ulikuwa unamsubiri nani hapa? Naongea ulikuwa unamsubiri nani hapa?
Kaka bana, mimi peke yangu.
Ulikuwa unamsubiri nani hapa?
Mama, nilikuwa peke yangu hapa.
Hivi mwanne, unataka niongeje au nikwambie kipi kwamba sitaki utoke ndani? Oa, nitakuumiza afu mzee wako anione mimi sio ujue. Nitakufanya kitu kibaya afu mzee wako anione mimi sio ujue. Ulikuwa unamsubiri nani hapa?
Nilikuwa peke yangu.
Peke yako unakuja kufanya nini? Ndani hamna TV. Kwa nini unaniacha mimi kule unakuja hapa unaongea na nani?
Lakini kaka sitaki hata
Mimi na wewe tupo wawili tu mzee, vipi? Mimi na wewe ni wawili tu. Kwa hiyo tunatakiwa tukae ndani tupige story mimi na wewe, lakini sio utoke unakuja kwenye miti unaongea ukigongwa na nyoka je. Toka chekecha. Potea.
Furaha, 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 furaha. Ipo sababu ya kufurahi, ipo sababu ya kucheka, ipo sababu ya kuenjoy. Furaha ya kutafutiwa huwa inaumiza, ya kutafuta mwenye unaburudika.
Mwana mdogo wangu.
Furaha, furaha inabeba
Yaani sitaki kuamini kwamba unaamini mimi sikupendi. Hivi kweli mwanne unaamini kama mimi sikupendi? Hivi unasahau kipindi ambapo upo mdogo Ni mimi ndo nilikuwa nakuvusha barabara na kupeleka shule, si ndo mimi? Hivi umesahau kama mama yako alikuacha ukiwa mdogo sana eh? Na siku zote baba yako sio mkaaji wa hii nyumba. Nilikuwa mimi na wewe. Tachaje kupenda mdogo wangu? Ila unanichosha, unashindwa kufuata sheria ambayo nakwambia usitoke nikiwa sipo au nikiwepo usitoke. Wasije marafiki zako kwa sababu nakulinda wewe. Sijui unanielewa mwanne. Ni mimi ndo naishinda huko maskani na ujua mitaa yote naijua hii. Najua watu jinsi ambavyo wanaharibika, lakini sipendi wewe uje uharibike pia. Lakini sio kama sikupendi mwanne. Mwanne. Ni katika watu ambao nawapenda katika hii nyumba ni wewe mdogo wangu. Nakupenda sana. Na nafikiri unajua, ndio maana unanitia jazba sometime nakasirika, lakini sio kama sikupendi.
Hakuna kaka, na mimi nahitaji uhuru wangu.
Ina maana mimi mwanne nakunyima uhuru wewe. Ina maana mimi nakufanya unakosa uhuru kabisa.
Sihitaji furaha ya kutengenezewa, nataka furaha niitafute mwenyewe. Maana furaha ya kutengenezewa haidumu kaka.
Sikize mwanne. Hivi kwa mfano leo baba yako anarudi, afu anakukuta una ujauzito, atanichukuliaje mimi? Yaani baba yako anarudi anakukuta sivyo vile ambavyo upo. Ananichukuliaje? Amenichukulia chizi, kichaa, taila au? Hebu acha kunifikiria hasi basi. Kuna muda uelewe mwanne kwamba mimi nakupenda mdogo wangu. Sina mdogo mwingine, yani nikitoka mimi ndo wewe. Hakuna mwingine. Kwa sometimes put the swagger down mdogo wangu. Mbona mimi mnyamwezi kakako? Wewe kwa nini unashindwa kunifuata mimi? Kwa nini unatoka nje yani? Kwa nini unaruka ukuta nini? Kuna kitu gani huko wewe unakipata zaidi ya humu ndani?
Naitafuta furaha, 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 furaha. Naitafuta furaha, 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 furaha. Furaha, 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 furaha.
Mambwende, usiniulize nimefikaje hapa. Nimeamua kuitafuta furaha yangu, na furaha yangu nimeiona iko kwako, na ndio maana niko hapa sasa hivi.
Mwanne, this is a bad situation for me, but not dangerous. So welcome, welcome to this my hood. So feel at home. And Waingereza wanatamani kuzungumza vitu vingi ambavyo vinamaanisha kwa Kiswahili, lakini labda nikuzungumzie kwa Kiswahili pia. Jisikie uko nyumbani, na hapa ndipo nyumbani, ingawa kuna mazingira ambayo hayakufurahishi. Welcome. Karibu sana.
Mbona nitafurahi sana nikiwa hapa kuliko hata nyumbani kwetu.
Okay.
Naitafuta furaha, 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 furaha. Naitafuta furaha,
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
furaha, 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 furaha,
Mwanne.
furaha, furaha, furaha.
Mwanne. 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 Mwanne.
Mwanne. Ukaenda wapi? Ah. Sasa huyu anachokitafuta atakipata. Nishaongea zaidi ya mara 10 kwamba asitoke humu ndani afu ajifanye haelewi. Baridi.
Nimezunguruka kule kwa.
Mwenyekiti.
Nani?
Sisi hawa wabongo wa tauni.
Saizi mwenyekiti.
Mwenyekiti, shikamoo.
Salama, marahaba, ujambo?
Ah, sijambo.
Ehe, karibuni, niwasaidie nini sijui.
Mwenyekiti bwana, kuna kitu ambacho kimenitokea nyumbani. Mdogo wangu Mwanne simuoni saizi masaa 5. Nishamtafuta sana mtaani, nimeenda mtatu mtaa simuoni. Nimekuja kutoa taarifa. Mdogo wangu sijamuona na muhitaji mdogo wangu.
Kwa unamhitaji hapa, yuko hapa.
Wewe si ndo mwenyekiti?
Wewe si ulikuja nikakwambia ukasema ni mdogo wako, hainihusu mambo ya mwenye mdogo wako.
Lakini mwenyekiti ni mtu wa kulinda maraia na mali zake.
Mimi nilijua kama utarudi tu hapa. Ngoja nikwambie kitu kimoja kijana. Unajua serikali ipo kwa ajili ya kulinda raia na mali zake. Na mimi ninachokipigania ni kuwalindeni nyinyi. Ulivyokuja siku ile ukaniongea maneno nikawa nasema tu haya, haya ya Rabi, ngoja mimi nitulie. Lakini umekuja hapa kwa kweli mwananchi wangu nitakusaidia. Haya, unaona wewe fununu zako yuko wapi huyo mtu?
Basi baridi. Basi baridi. Si mmeshindwa? Serikali si mmeshindwa? Sasa mwanaume anaingia door to door. Mimi sasa ndo nitasangai nitampata huyo mwanaume popote alipo. Oya wewe mwenyekiti, hujawahi kuona inamba inasebenza kokote. Inamba tasa babu. Haigawanyiki upande 0, upande 0.
Pande sifuri.
Mimi kichizi, mchizi, kichizi, yani chafu chafu hatari. Si unanielewa? Kwa
Afu mwambie wewe ni ninja, mwambie wewe ni ninja.
tulia mdogo wangu. Tena tulia. Baridi, si umekubali? Sasa mimi nakupa wewe wape announcement wenye raia wako wote. Sijui unanielewa? Kawape announcement raia wako wote. Mwambie Chado kashachizika. Yaani anaingia mtatu mtana mtafuta mwanne. Alafu yoyote aliyemfisha ndani amekanyaga mboga, amechanganya vidude. Sijui unanielewa? Unanielewa?
Ukishindwa utarudi tena hapa.
Na mimi sishindwi. Na alafu mimi sijawahi kushindwa. Mtu hizi. Ili jambo mtu hizi, mtu mbili tena wewe mwenyewe kivuli, yaani mtu mmoja tu. Door to door. Wape taarifa.
Yaani mwenyekiti, labda tu nikwambie, huyo mtu mwenyekiti ni mtu hata. Umesikia hapo kwambia?
Toka hapa bwana.
Lakini ninakwambia tu mwenyekiti. Oh, Chado. Ha. Sababu.
Sawa.
Naitafuta furaha, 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 furaha.
Babu sikiliza. Kama kumtafuta mwanne nimemtafuta sana, ni kila chochoro kila chaka sijamuona. Kwa sababu gani wanasema wenyewe, wanasema kwamba kumkoma nyani jirani, yani ukitaka kumuua nyani umezamilia. Sio unanielewa? Lakini lazima aelewe mzee. Si wenyewe watu upande zero upande sifuri. Half man half haya na tuna tatu, lakini roho zetu chafu chafu hatari. Mimi sio kishandu mzee. Mimi ni USA gangster. Sio tu USA gangster, tena yule gangster kabisa wa Brooklyn kule.
Afu malizia na ile upande zile upande sifuri yake.
Upande zero upande sifuri, yani chafu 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 hatari. Oya, sikiliza mani mwanangu. Yaani kama siwezi kumuona mwanne hapa, amani haiwezi kabisa kuwepo. Yaani mtu ambaye kaikanyaga imboga lazima ataipika tena. Si unanielewa? Yaani ukikanyaga mboga lazima upike tena. Umekelega. Sijui umeelewa? Umechanganya vidude mzee wangu. Si wamezamilia vita. Sasa nakupa hii announcement waambie kote huko mtaani kwamba Chado kachanganyikiwa. Yaani yeyote atakayemwona anampiga katafunua anazika. Sijui unanielewa man?
Nakupata.
Peleka ile tangazo, naweza nikaanza hata na wewe kama uelewi. Sijui unaelewa? Baridi. Ngoja nikatulize tempo.
Kwa kweli aliyeondoka na huyo mdogo wake Chado ameakanyaga. Kwa ninavyomjua Chado mtu mbadi USA gangster upande zero upande sifuri. Ah, leo shughuli hanayo. Mimi niende zangu mtaani nikatoa hiyo announcement kwa Kiingereza.
Kizuri ya kidumu abadan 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 abadan. Janiman janiman akala sanam juli he pate he okara kanam tetere. So today nimekuelekeza how to tengeneza sik, na ndio maana nikwambia kwa nini inaitwa sickman. Sickman ni yule mtu ambaye anatengeneza sik. Kwa Kihindi tunasema salad, tutaita kwa jina lingine inaitwa apne, kwa jina lingine inaitwa chakne, kwa jina lingine inaitwa acne, kwa jina lingine tunaita acne. Apne. Apne inatumika sana kwenye chapati. Acne inatumika sana kwenye chakula ambacho line line like uji and urojo. Hiyo apne inatumika sana kwenye michuzi kwa ajili ya kuboost nyongo. Sometimes nyongo inakosa hamu ya kula, like unaamka asubuhi you don't need anything to eat, so unatakiwa to use this one. So this one ina boost nyongo, like ukipata asubuhi vichapati na mchuzi. Kwa mfano sisi watu wa pwani huku, ukipata na vimchuzi vya samaki, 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 nikisema samaki na samaki, samaki ni visamaki vidagadaga, samaki like papa sato, alafu kuna yule namzungumzia mwingine mmoja anaitwa yule anafanya dolphin, analika naye, so like this. So karibu sana. Today you look so beautiful, umependeza, you look so nice.
Hizi nguo ulininunulia mimi?
I know, nilo shati nililipata siku ambayo naenda kwenye graduation. Nilivyopanda tu na ni jukwani pale, watu wakaanza kunipigia vigelegele, mimi nikaanza kutiririka. Janiman, janiman, lake hakala. Wah! King, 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 king.
Ha? So tionge. Mambwende njoo tuongee huku.
What happened? I'm coming, I'm coming. Last moment.
Alo ni yule yule alo.
What happened?
Yaani mjomba Mambwende. Hili treni ambalo umevamia linaitwa treni tubusani, humo ndani kila mtu ameshageuka zombi.
Goddamn, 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 goddamn. I said goddamn. That is bullshit. Go straight on the point.
Halafu kitu ambacho ukijua ni wewe umepumua kwenye friji, halafu lile shosi limeganda nganganga, kitu ambacho unakitafuta kakangu wewe ni kifo. Hivi huyo binti ambaye umekaa naye hapo ndani unakatakata naye hayo maembe, unamfahamu vizuri wewe?
I don't get it. Simjui.
Ana kaka yake mmoja anaitwa Chado, USA gangster, upande ninja upande sifuri, jitu la miraba saba. Haya koroga. Yaani kama ni maji basi maji yameloa. Kwa sababu sisi mchana mzima tumekaa kule tunamtafuta kaka yake, amesema mtu atakaye mkuta na mdogo wake shughuli anayo.
Mambwende, mimi nafahamu kama kakaangu mkali sana, najua hilo, lakini sihitaji kurudi tena katika maisha ya utumwa. Nataka nitafute furaha yangu. Nimechoka kuishi utumwani. Ni heri nikaishi hapa na nyinyi ili nipate furaha yangu kuliko kurudi kule ambapo hakuna furaha.
Ah. Mgosi. Mgosi ndugu yangu. Hakuna mtu ambaye anaweza akatoa msaada zaidi yako wewe. Nadhani umemsikia vizuri huyu binti. Na wewe ndio mtu wa kutusaidia. Just do a something new special for us. Fanya hivyo ili binti apate furaha, apate faraja. Do it, my man. Come on, man. Nakuomba.
Sema cha kweli Mambwende, wewe ni ndugu yangu kitambo sana. Kwa hili mimi ninakuahidi tu nitakusaidia, na hata huyo mwanne mimi nitamsaidia. Nitajua ninafanya nini hapa.
Naitafuta furaha, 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 furaha.
Naitafuta furaha, furaha, furaha,
Oa Junki vipi?
Safi bro, kwema?
Kama kaa vipi? Mbona mapepe hivyo?
Hamna. Fresh huku kwema lakini bro.
Kwema, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Hivi huyu msichana ushawahi kumuona leo siku ya leo yani?
Unamuulizia huyu?
Kunjua sura namuulizia huyu mzee wangu.
Ah,
Kunjua sura.
mimi nimekunjua sura bro. Ah, huyu mimi simjui, simfahamu hata kidogo na sija kumuona kia Mungu mmoja. Yeah, I swear to God.
Uko sawa?
I'm very confessing. I'm very sawa.
Una hakika hujawahi kumuona?
Nimhakikishe. Hapana, sije kumuona. Sije kumuona kabisa.
Baridi Junki haina noma.
Haina tabu bro.
Fresh.
Ah, vipi Chado?
Fresh inakuwaje mwanangu?
Mkawa?
Ah, bwana nimekuona kichaa wangu.
Niambie nipange.
Kwa sister wangu mwanangu namtafuta sijamuona leo. Sijui umemuona wewe, namtafuta sister wangu, si unamjua.
Ah, huyo mwanangu kumuona Chado sijamuona. Ila labda nataka nikushauri tu au nikwambie kama kijana mwenzangu. Umeona? Maswala ya kuwatafuta tafuta wanawake watakuumiza kichwa. Wanawake hawatafutwi. Yaani hawa wanawake sasa unaweza ukasikia hapo kwa kidume kafungiwa ndani, mtu anabonjoa anajinyoa. Mambo
Oh, tuliza kipwento, tuliza. Oh, mimi dadangu wana kuna watu wa Mungu unipo. Oh, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka. Oh, ndio umezingua. Potea. Potea. Oa, hey. Hey. Oa. Oa, hii ni nganja nganja nginja nginja kumkoma nyani jirani. Mtatuliza vipwento afu muni nitasebenza tu.
Mambwende, sasa mimi tunaenda wapi?
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Naomba uondoke. Your brother is finding you, but mimi nitakuwa in dangerous desire. Just believe me. Nisikilize vizuri. Take this.
Sasa mimi naenda wapi Mambwende? Mimi naenda wapi?
Home. You going home.
Mimi naelekea wapi sasa hivi?
Just listen me very careful. Mimi natakiwa niwe sehemu salama. Take this.
Mambwende, nielewe basi.
I said take this. Take this. You. I said you. Don't really.
Mambwende, Mambwende, Mambwende,
furaha, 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 furaha.
Mambwende.
Naitafuta furaha, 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 furaha. Naitafuta furaha, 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 furaha. Ipo sababu ya kufurahi, ipo sababu ya kucheka, ipo sababu ya kuenjoy.
Sister samani bana.
Bila samahani kaka.
Naweza nikakuuliza maswali ambayo yapo nje kidogo.
Niulize. Haina shida.
Dadangu una miaka mingapi?
Na miaka 24.
Miaka 24.
Yes.
Una kaka?
Yes, na kakaangu.
Dadangu, kaka yako si unamheshimu lakini.
Namheshimu, namsikiliza na ninampenda pia.
Safi. Safi sana. Sasa mimi na dadangu anielewi. Yaani mimi hapa na mdogo wangu wa kike anisikilizi, anielewi. Yaani kila ninachomwambia ananiona mimi kama namzingua. Samahani lakini. Samahani sana. Au vipi?
Haina shida, bila samahani kakaangu.
Ali. Unamjua huyo? Ushai kumuona labda?
Simfahamu.
Unamtafuta na kanachoka. Ametoroka nyumbani sio ameenda wapi kicha wangu yani. Alidi tu.
Yaani baridi. Hivi katika kijiji hichi nani anatengeneza hivi vitu hivi?
Ni mtu mmoja tu anayetengeneza hiyo siki hapa kijijini. Anaitwa Mambwendekani, Sura ya Babu au Mr. Sickman. Yaani huyu hapa kijijini ni maarufu kwamba hata ukimuuliza mtoto yoyote mdogo anamjua. Anakaa pale, akai hata mbali na hapa.
Shukran. Afu Mungu na masela. Sema amen.
Amen.
Furaha ya kutafutiwa huwa inaumiza, ya kutafuta mwenye unaburudika. Yani furaha furaha inabeba mengi.
Umesikia bwana? Ile shule imenitaka mimi nikaimbe nyimbo za mahafali kwa sababu kuna darasa la 5 na la 7 wanamaliza mitihani yao, la 7 ndo tunawaga kabisa ambao wanatoka shuleni.
Hapo moja kale kabao kako ka I'm sorry lo, sorry baby lo lilo.
Ya, ile nyimbo sio yangu kwa sababu ule mshikaji alionishirikisha ule na ndio ni mshikaji ambaye yeye ameniunganisha na hapo shuleni kwa ajili ya kuimba mahafali kwenye mahafali ya
Hebu igonge nisikie.
shule. Tunaipenda shule. O shule tunaipenda shule. Hey. Ale papa mkubwa mwalimu mwenyewe wa nchi.
Imekaa kama ya kikongo kongo hivi.
Shule tunaipenda shule. Wapi mulinzi? Wapi mulinzi? Linda vizuri walimu wasitoloke mpaka walimu.
Sogea huko. Mbona unakuwa na ufisno? Sogea huko bwana. Sogea huko.
Huo uliokuwa ukifanya wewe ni ukatili. Mimi sikutegemea kabisa kama utaweza kufanya vitendo kama hivyo. Kwa nini umechukua hatua kama hiyo? Kumbuka kwamba huyu ni mdogo wako, ni wa kike. Kwa kukwambia wewe umchunge, sio kila atakalifanya wewe umchunge.
Lakini mzee, kama ungerudi ungemkuta una ujauzito, mimi ungenichukuliaje? Lakini mzee wangu.
Uko chini ya ulinzi bwana Chado.
Wewe nani wewe? Wewe tulia basi.
Oyo Chado, sikiliza.
Tulia. Sasa hamna chochote nilichofanya, wala msinizingue.
Uko chini ya ulinzi kwa kufanya fujo nyumbani kwa Mwambwende na kujeruhi. Ni sawa nyumbani kwa Mambwende na kujeruhi.
Mimi nimefanya fujo nyumbani kwa Mambwende. Ndio. Mambwende nani?
Mwambwende yeye huyu.
Oa wewe.
Hebu tulia kwanza, mimi ndo babake.
Nimefanyaje? Ongea na mzee, nimefanyaje? Ongea na mzee.
Hebu sikilizeni kwanza, mimi ndo babake, nataka mnieleze.
Kaa chini, kaa chini. Hamna mzee hapa.
Huyu ni kijana yupo chini yangu. Na mlipofika kwenye himaya ya mtu lazima kwanza mumfahamu mwenyewe ni nani.
Wacha kushika.
Inafaa kwanza mnifahamishe, alafu mimi nikupeni ruksa.
Mzee, mwanao kashakuwa mhalifu, tukufahamishe. Tushakwambia amefanya fujo nyumbani kwa Mwambwende na kujeruhi. Tukufahamishe ili iweje.
Sasa hiyo si ndio taarifa?
Utamfuata kituoni. Utakwenda kumfuata kituoni.
Oh.
Mwacheni kakaangu.
Mambwende.
Mwacheni kakaangu.
Furaha, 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 furaha. Naitafuta furaha, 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 furaha. Naitafuta furaha,